Bwana Yesu asifiwe wana Mispa. Nawapenda. Kwa jina naitwa Helen Leonard, natokea Kijenge. Nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Niliamka nikafanya shughuli zangu, nikapandisha mlimani kwenda kutafuta majani ya ng'ombe. Ile nilivyokuwa nashuka nikateleza nikaanguka. Mguu ukawa umebinuka hivi. Lakini sasa hiyo hapo nikaona kama ni hali ya kawaida. Kitendo cha kufika nyumbani nikaona maumivu yanazidi. Nikachukua dawa nikapaka, nikaendelea na shughuli. Imefika jioni mguu hautaki kukanyaga chini tena kabisa. Mtoto wangu akawa amenipigia ambaye yuko chuo, anasomea mambo ya udokta. Akaniambia mama, nenda kanunue dawa fulani, akaniandikia kwenye simu, nikaenda nikanunua. Nikameza, nikapanda kitandani, nikamwambia watoto hata siwezi tena kufanya chochote. Nikawaagiza tu waweze kupata chakula ambacho ni cha urahisi ili waweze kula. Hapo nyumbani niko mwenyewe tu, baba amesafiri, niko na watoto wangu hao wawili. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakawa wameandaa kile chakula, kaandaa huyo mboga, kamaliza, wakanunuliwa chapati hapo wakala. Nikamwambia ngojeni mimi nipumzike maana nasikia mguu unaniuma sana. Nikiwa pale nasikilizia maumivu ya mguu, ghafla nikasikia kitu kinatembea kinaanzia kiunoni kinapanda kama vichomi, yani utafikiri visu vinapita. Ni kinatembea kabisa, yani kaja sasa kilivyofika hapa katikati kikakamata na kifua. Kinapanda mpaka kimekuja kimekamata kwenye koo. Nikasema yani shetani hujachoka na huu mguu, umeniumiza mguu bado sasa hivi nasikilizia maumivu na niongezea mengine. Nikasema hamna shida. Nikachukua simu nikampigia baba nikamuelezea. Akaniombea, akaomba, akaniambia simama, nikasimama. Mguu nilikuwa siwezi kuukanyagia chini. Nikasimama nikaweza kukanyaga. Akaomba, akaomba, akasema naamuru utapike hicho kitu kilichoko tumboni. Nikaingia chooni nikawa natapika, natapika, natapika. Baada ya kumaliza kutapika pale, aliposema amina, kile kitu kilichokuwa kinatembea na kuninyonga kikawa kimepotea. Sikukisikia tena. Nimerudi nimekaa kitandani hivi. Mtoto akaniambia mama nikuletee chakula, nikamwambia niletee hapa hapa nile. Ile ananiletea tu hivi nasikia tena kimeanza. Nikamwambia oi, wewe shetani hangaika tu, mimi nimeshakugundua hamna hata shida. Nakula namaliza nalala, wewe hangaika kwenye huu mwili, ukichoka utaondoka, utarudi ulikotoka. Nikala kweli kwa imani nauma, lakini nikala nikamaliza, nikalala zangu mimi. Kilikopotelea sijajua, ni mzima mpaka leo, naendelea vizuri kabisa.